Tafakari time.
Tukisema elimu bure au ukisikia neno elimu bure, wewe unaelewaje?
Naelewa kama ni kitanda ambao umenitandikia na kukaa na kuongeaongea kikawaida.
Elimu bure maana yake nini?
Elimu bure maana yake usichafue maneno ambayo unaelekezwa.
Okay. Na unafahamu wajibu wa wazazi kwa wanafunzi wao kama ili waende shuleni? Yaani mzazi ana wajibu gani kwa mwanafunzi ili aweze kusoma?
Yeye kwa kukicha asubuhi anapanganika, anaenda ndani ya rekodi, anachukua mswaki, anasimamia pamoja. Wenzake wanapokuja asubuhi anawasalimia na kupeana habari kwa kila kazo. Akitoka hapo ndo safari zake kwenda mahakamani.
Okay. Una mtoto yuko shuleni? Wewe una mtoto
Mwenyewe sikumpeleka, labda wampeleke watu wengineo, lakini mwenyewe sijampeleka bado. Watoto wapo
lakini hawasomi.
wanaendelea rekodi zao za kujenga taifa. Lakini sizielewi ni vipi.
Mtoto wako ana miaka mingapi?
Mtoto wangu ana miaka kama 9 mpaka 7 mpaka 8.
Wako darasa la ngapi?
Wapo darasa ni ya pili.
Wote. Unafuatiliaga maendeleo yao shuleni?
Nafuatiliaga.
Unasomaga madaftari yao?
Hawajaniletea madaftari, lakini inawezekana wakiniletea nitakuwa nayasoma sawa sawa.
Wewe mwenyewe umesoma mpaka darasa la ngapi?
Mimi nimesoma madarasa yote yameshapita.
Ushamaliza yote.
Nimeshamaliza yote.
Sawa, nakushukuru sana.
Salamu natupia pale rambirambi kwa mwenyekiti wa Ataba anaitwa Malima Ndelema. Namwambia tunakumbukana kupitia CRDB.
Tafakari time. Hizi ni fikira angavu.